Sasa mimi tunajuana na huyu kijana ni mwanafunzi na alikuwa anajituma sana kwa kufanya masomo yake. Sasa na wazazi wake ni jirani yangu tu, wanafanya kazi ya kuuza nyanya, hawana mapato ingine wanafanya tu ni hiyo biashara ya kuuza nyanya. Sasa ilikuwa siku ya Sunday kuamkia Monday. Huyo mtoto sasa ndiye alikuwa anaitisha soksi ya kwenda shule. Mama yake akamwambia tulia, alafu ikikuwa Monday niende nikununulie hiyo soksi uende shule. Sasa mama yake aliamka asubuhi akaita huyo kijana, akapata tu ni redio inaendelea kuongea, akaona tu kitu atafanya, wacha tu amwache, labda anaweza kuwa ni hiyo hasira. Akafungulia redio, akamwambia tu wacha nikimbie nikununulie hiyo socks siku ya Jumanne ndio aende shule. Sasa mama yake alienda kununua hiyo socks, akarudi baadaye, akarudi akauliza sister yake, huyo mtoto alikuwa amelala hapo, ameamka? Akamwambia bado hajatoka kwa nyumba tu, nasikia redio ndio inaendelea tu kucheza. Mama yake akamwambia hapana, sasa kitu utafanya, muambie nimemletea hiyo socks afungue nyumba.
Kuenda kugonga mlango, mlango imefungwa sana, lakini tukafika mpaka tukapomoa. Wakati tulipomoa tulikuta yeye amekiangi na hii nini kamba ya kinyolini hii ya net. Sasa bila alikuwa anajiwekea hiyo kitu vile alipanda mpaka akafunga juu, kilikasa yeye hapa mpaka tukwenda kufungua sisi yani tuenda kufungua mlango tukakuta mtu anakiangi sasa. Hiyo kitu kimekaa hapa kabisa hiyo kamba. Halafu Mugambi akakuja siku hiyo. Mugambi akaangalia hata yeye alistuka sana. Akasema mtu asimkuse, msifanye chochote. Wacha niende niite nini polisi wakuje waangalie, waandike Kenya wanaandika wafanye nini. Ndiye atolewa hapa wenyewe wamtoe peke yao, sio nyinyi. Wakakuja wakabeba panga, wakaenda kufungua wakashindwa, hata maaskari walishindwa.
Mama yake aliniambia ni 20,000. Hiyo ni 22 ilikuwa inahitajika aende shule. Sasa sio hata yeye pekee alikuwa anaenda, na kuna kijana kimsichana anamfuata kutoka nyuma, na yeye alikuwa na join. Sasa walikuwa wanaenda wawili. Sasa mama yake ndiye akaona wacha tu ajaribu, akipata hata 10 10 aone kama atasaidia huyo mwingine aende na 10,000 na huyu mwingine 10,000, waendelee kujoin kwa shule, ndiye aendelee.